Kuna mambo mengi sana ambayo yanaumiza mioyo ya watu. Kwa mfano, mtu kufiwa, maisha tu yakiwa hayaendi vizuri, mtu labda kwenye mahusiano na nini. Kwa hiyo yapo mambo mengi sana, lakini leo nazungumzia tu dalili. Hebu ujichunguze katika haya nitakayotamka mahali hapa, uone kama moyo wako haujaumizwa au umeumizwa. Kwa hiyo katika kuumizwa moyo tunasoma neno kutoka kwenye kitabu cha Mithali sura ya 17 na mstari wa 22. Unasema, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka hukausha mifupa. Kwa ina maana moyo ukichangamka, moyo ukiwa na furaha, moyo ukiwa na amani, inafanya kama dawa ya mwili. Lakini moyo unapoingiliwa na kitu ambacho kinafanya moyo usononeke, moyo uwe na huzuni, moyo uwe na uchungu, inaleta matatizo kwenye mwili. Sasa hizi hapa ni dalili za kuumizwa moyo. Jambo la kwanza kabisa ni matatizo ya moyo. Matatizo ya moyo ambayo mtu unaweza ukashangaa moyo umepanuka. Mwingine unakuta unashangaa wanasema valvu za moyo zimepinda. Mwingine anakuwa na kichomi kwenye moyo, mwingine anakuwa na matatizo ya presha na mambo kadha wa kadha. Ukishakuwa na dalili kama hizo, unajua moyo wako umeumizwa. Na unakuta kukitokea tatizo la kuleta huzuni au kukuudhi, unashangaa ndo hali inakuwa mbaya zaidi. Na dalili nyingine ni misuli ya miguu kukaza. Kuna watu wana matatizo ya misuli ya miguu kukaza, hasa anapokuwa amelala anataka amke, au amekaa muda mrefu anataka amke, anakuta misuli inakaza. Na dalili nyingine ni mikono kukakamaa. Kuna watu ambao mikono yao inakakamaa. Mwingine hata akitaka kukunja vidole havikunji vyote vikakunja kabisa. Unakuta kidole kimoja au viwili havikunji, au vyote haviwezi vikakunja vikaingia ndani kabisa. Na jambo lingine ni vidonda vya tumbo. Watu wengi sana wamepata vidonda vya tumbo. Sehemu kubwa ya watu ambao wamepata vidonda vya tumbo ni kwa sababu ya msongo wa mawazo ambao unatokana na mambo magumu ambayo wameyapitia kwenye maisha yao. Na dalili nyingine ni maumivu na uvimbe kwenye matiti. Saa nyingine kwenye matiti unaweza kuwa kama na kichomi. Saa nyingine unakuta kwamba ukitaka kulalia upande fulani wa titi ambalo limeleta shida, unakuta maumivu, saa nyingine kama kichomi, saa nyingine kama uchungu fulani, saa nyingine unakuta uvimbe, na usiposhughulikia ndio hiyo baadaye inakuwa kansa ya ziwa. Kwa hiyo haya mambo yako serious. Jambo lingine ni matatizo ya shingo. Kuna mtu unakuta kwamba amewaza, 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 asubuhi anaamka mishipa ya shingo au shingo akigeuka kwenda upande wa kwanza na kwenda upande wa pili, shingo inakuwa inauma, hawezi kugeuka tena. Ni dalili ya kuumizwa moyo. Jambo lingine ni maumivu ya koo. Kuna watu ambao wanakuta kwamba koo linauma. Kwa kawaida maumivu ya koo yanatokana na hasira ya ndani kwa ndani. Mtu anakuwa sio mkali, ni mtaratibu, lakini amekutana na watu wengi wabaya, wamemuudhi, ameshindwa kujitetea, ameshindwa kuongea, kwa hiyo anakuwa na hasira za ndani kwa ndani. Kwa hiyo baadaye unakuta kwamba koo linauma. Saa nyingine utafikiri kwamba kuna kimfupa kwenye koo, saa nyingine linauma koo lote, lakini usiposhughulikia ndio wengine wanafika mahali wanaanza wanapata kansa ya koo. Na dalili nyingine ni maumivu ya magoti. Watu wengi sana hawezi wakachuchumaa sehemu ambazo wanatakiwa wachuchumae. Sehemu nyingi nimefanya semina na makongamano nikiwaambia watu wachuchumae, wengi hawawezi kuchuchumaa. Ukiona magoti yako saa nyingine wakati wa kuchuchumaa unasikia kama anapiga kelele kaka kaka, lakini mwingine hawezi kabisa kuchuchumaa. Ni dalili ya kuumizwa moyo. Dalili nyingine ya kuumizwa moyo ni maumivu ya mifupa. Kama tulivyokwisha kusema kwamba moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka ukausha mifupa. Ukiona mifupa inaanza kuleta shida, kuna uchungu, kuna huzuni moyoni. Jambo lingine ni matatizo ya pingili za uti wa mgongo. Watu wengi pingili za uti wa mgongo unakuta kwamba zinapishana. Saa nyingine kuna vinundundundu vinaota au vinyamanyama katikati ya uti wa mgongo. Hiyo inatokana na hali ya huzuni au uchungu ambayo imepelekea mtu amewaza sana.
Mtu anapokuwa na jambo ambalo linampelekea kuwaza sana, pingili za uti wa mgongo zinaweza zikapata shida. Sio kila mgongo unaouma basi ni sababu ya nani? Sababu ya msongo wa mawazo, hapana. Lakini kwa chini, lower spinal cord, kwa chini pale, kama unaona kwamba unakuwa na matatizo kwa chini kwenye kiuno huku kuelekea chini huko, matatizo hayo yanatokana na mambo ambayo ni ya ngono, au kama sio ngono labda, lakini yanahusiana sana na mambo ya kwenye kizazi. Labda mtu anajini mahaba, ndio hivyo inaweza kaleta hivyo, au labda alilala na mtu ambaye hakuwa mtu mzuri, kamfanyia vitu ambavyo sivyo, ndio wanaumwaga kwenye kiuno. Lakini pingili za uti wa mgongo kuanzia kwenye kiuno kupanda juu kwa kawaida zinaleta shida kwa mtu ambaye anapitia mambo magumu, anawaza sana na kusononeka sana, ndio hiyo inaletaga shida. Lakini kuna wengine pia wakiumizwa moyo, kwa sababu kunakuwa na hasira ya ndani kwa ndani. Kwa likitokea jambo dogo tu anakasirika, likitokea jambo dogo tu anakasirika. Ufuatilie mtu yoyote mkatili, mtu yoyote mwenye hasira, lazima huko nyuma kwenye maisha yake, aidha akiwa mtoto au akiwa mkubwa, alipitia kwenye mazingira ambayo aliumizwa sana moyo na kuondoa ile hasira iliyomuingia na uchungu uliomuingia. Kwa hiyo inasababisha mtu anakuwa na hasira za karibu. Lakini kuna swala la msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ni nini? Ni pale mtu anakuwa na mawazo, anawaza hata muda ambao angetamani aache kuwaza, anajikuta anawaza tu, mara nyingi usiku, kwa sababu mtu hayuko busy na kazi. Msongo wa mawazo. Na msongo wa mawazo unaambatana na kukosa usingizi. Ukiona kwenye maisha yako haupati usingizi, yani tayari na maana mambo unayoyapitia yamekuathiri, moyo wako umeumia, huwezi kupata usingizi. Hata ukisema uache kuwaza, unakuta unawaza, unatamani ulale, usingizi hauji, ni kwa sababu ya kuumia moyo. Lakini pia presha ya macho. Unakuta mtu alikuwa na macho yake vizuri tu, alafu sasa baadaye macho yanaanza kukosa nguvu. Akienda kupima inaonekana ana presha ya macho. Na wengine macho yanapofuka kabisa. Kwa neema ya Mungu nimeombea wengi ambao wamepofuka macho kwa sababu ya presha ya macho, na Mungu akawasaidia wakapona. Wengine kabla hajapofuka kabisa yameanza kukosa nguvu, nimekuwa nikiwaombea na Mungu anawasaidia. Kwa hiyo haya mambo ninayoyaongea na uhakika nayo, na Mungu amekuwa akinitumia kuweza kuwasaidia watu wengi. Na jambo lingine au dalili nyingine ya kuumia moyo ni huzuni isiyoisha. Huzuni isiyoisha mara nyingi inatokana na pale mtu amefiwa na ndugu wa karibu. Labda mtu amefiwa na mama, amefiwa na baba, amefiwa na mme, amefiwa na mke, amefiwa na mtoto. Sasa ile huzuni ile iliyopitiliza ile, unakuta kwamba mtu anatamani kwamba aondokane na hiyo huzuni, alafu inakuja tu. Saa nyingine atakikaa mwenyewe akikumbuka anaanza kulia na machozi. Kwa hiyo hiyo inaambatana na roho ya simanzi. Inaambatana na roho ya simanzi. Na hii roho ya simanzi ina wengine inaambatana na kupoteza fahamu. Ndio unakuta mtu mwingine akisikia kwamba ndugu yake amekufa anazimia. Kwa hiyo wakati wote atakaposikia habari ya msiba mtu mwingine unakuta anazimia, kwa sababu kuna roho ya simanzi. Na dalili nyingine ni chembe ya moyo. Chembe ya moyo ni maumivu ya kifuani, katikati ya kifua. Hayo maumivu yanaenda mpaka mgongoni. Ukienda hospitali watakwambia ni vidonda vya tumbo mara nyingi, lakini hiyo inatokana na uchungu. Umepata jambo limekuletea uchungu sana moyoni. Na dalili nyingine ya kuumizwa moyo ni kutamani kufa. Kuna watu wanaomba Mungu wafe. Kuna wengine wanachukua mpaka sumu, wanakunywa sumu ili wafe, kwa sababu haoni faida ya kuishi, kwa sababu ya mambo magumu ambayo ameyapitia. Lakini dalili nyingine ya kuumia moyo ni kupungukiwa na damu, kama neno la Mungu linavyosema kwamba moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka hukausha mifupa. Kama uchungu umeingia ndani ya mifupa, unaathiri uzalishaji wa damu, kwa sababu damu inazalishwa ndani ya mifupa kwenye bone marrow. Kwa hiyo uchungu ukiingia ndani ya mifupa, uzalishaji wa damu unakuwa sio mzuri. Ndio unakuta mtu kila baada ya muda anaongezewa damu, kila baada ya muda anaongezewa damu. Lakini sababu ni uchungu, kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo mtu anakuwa amepitia. Nakumbuka kuna mtumishi mmoja ambaye alikuwa anafanya biashara zake vizuri, akaamua kuacha biashara, akanunua eneo, akajenga kanisa. Alivyojenga kanisa, upepo ukaja ukaangusha lile jengo. Alikuwa ameokoka. Baadaye akaanza kuishia damu. Alikuwa anaishi mikoani, baadaye akaja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya nini? Wakamrifaa Muhimbili kwa ajili ya matibabu. Kwa mtu akamtonya akasema nenda pale kwa mchungaji Deborah Ntepa. Akaja nikamwambia hili jambo la kuishiwa damu ni uchungu, ndo akaniambia hiyo habari. Kwa hiyo damu kuisha mwilini haiwezi kuisha hivi hivi. Damu haivuji, haifanyi nini, na mtu anakula vizuri. Lakini sasa kama umeathiri kwenye bone, uchungu umeathiri kwenye bone marrow, ndio damu inaanza kuleta shida. Na jambo lingine au dalili nyingine, mtu anapokuwa na uchungu unakaa kwenye utumbo na kwenye mfumo wa chakula, ndio unakuta kwamba asidi zinaanza kujizalisha kwa wingi. Kwa watu wanakuwa na tatizo, asidi zinajizalisha kwa wingi, mara tumbo linajaa, mara vitu gani na nini, complication mbalimbali. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanapata kansa ya utumbo. Ule uchungu ule ukikaa ndani ya utumbo, mtu mwingine anapata kansa ya utumbo ambayo imepitiliza kada feli. Kama juzi hapa kuna mdada amesafiri kutoka mkoani, wamemrifaa kuja Muhimbili, Ameenda Muhimbili, ametoka, lakini hawezi hata kutembea vizuri. Amekuja ofisini, mimi nimemwambia huu sio ugonjwa ila una uchungu. Kumbe yule binti maskini babaka alifariki akiwa mdogo. Kwa hiyo alipofika umri ambao alitakiwa kusoma shule, hakuna aliyemsomesha, ndio uchungu uliomuingia. Kwa hiyo nikamwombea, lile pepo la uchungu likatoka, lilivyomtoka akawa mzima kabisa. Alipokwenda hospitali wakasema hauna shida yoyote, akarudi kwao mkoani. Kwa hiyo kuna mambo mengine huwezi elewa. Nakumbuka kuna mchungaji mmoja kuna mchungaji mmoja alipata tatizo la mguu ambao ulipata vidonda. Kuna vidonda visivyopona, alafu vinakuwa na uchungu sana na maumivu makali sana, na hata kansa zinatokana na hali ya kuumizwa moyo. Huyo mchungaji mtumishi wa Mungu alikuwa ametengwa na mama yake. Mamake alikuwa anapendelea nani watoto wengine. Mamake akisafiri akija Dar es Salaam, basi anatembelea wengine, amtembelee yeye. Sielewi kulikuwa na nini nyuma yake. Sasa kumbe hilo jambo likawa limemuumiza sana moyoni. Sasa baada ya kusikia huduma ambayo tunaifanya, ikabidi aje. Mimi nikamwambia huo ni uchungu, una mtu gani ambaye hujamsamehe? Akasema mamake hana mahusiano naye mazuri. Nikamwambia msamehe mama yako, lakini inabidi usafiri uende mkoani ukaonane na mama yako ili kuondoa kiwingu. Basi akasema sina hela ya kusafiria. Nikamwambia mimi nitakupa hela, lakini inabidi usafiri. Kwa hiyo nikamsaidia, akasafiri akaenda, na ilikuwa mwisho wa maumivu, kwa sababu kiatu alikuwa anavaa hawezi kutumbukiza kiatu, alikuwa anakanyagia na anajifunga kitambaa ili maji maji yale yanayotoka yawe yanaingia kwenye kitambaa. Na kadiri alivyo siku zilivyokwenda ndivyo mguu ulivyozidi kuwa mweusi. Kadiri siku zilivyokwenda ndivyo mguu ulivyozidi kuwa mweusi. Lakini baada ya maombezi na ushauri niliyomfanyia akakaa vizuri. Lakini pia nakumbuka kuna baba mmoja ambaye alikuwa anaumwa pia kidonda. Alikuwa na maumivu makali sana sana, na alikuwa na mmoja wapo wa watoto wake ni mtu msomi mwenye maisha mazuri kabisa. Akawa amesikia habari ya huduma ambayo nimekuwa nikiifanya ya kusaidia watu ambao wameumizwa moyo, akawa amekuja. Kwa hiyo wakati alivyokuja, Kidonda hicho alihangaika nacho sana sana kwa muda mrefu, anafunga lakini maumivu ni makali, na hicho kidonda kikawa hakielekei hata kupona. Alipokuja nikamwambia hicho kidonda kinatokana na uchungu. Jambo gani limekupa uchungu? Akasema mwanangu, akasema yeye alikuwa amejenga nyumba mkoa mwingine, alafu akahamia mkoa mwingine. Sasa alikuwa na watoto ambao alikuwa amewazaa kwa wanawake wawili tofauti, wakaungana wakagushi kifo cha baba yake, kana kwamba baba yao alikufa, hati ya kifo. Wakaenda wakauza nyumba ambayo baba yao alijenga, wakagawana hela. Baba yao yuko hai, hawajamwambia, hawajafanya nini. Hilo lilimuumiza sana, kwa sababu inaonyesha kama watu walikuwa wamemchoka, wametamani afya wapate mirathi. Kwa hiyo wakagushi tu document, wakagawana hela. Yule baba ndio kile kidonda kilivyojitokeza. Lakini nilipomwombea na kumshauri kwamba wasamehe wale watoto, kile kidonda kikapona, akaendelea vizuri. Sielewi wewe una kitu gani ambacho moyoni mwako umekishikilia, lakini hizi ni dalili za kuumizwa moyo. Na dalili nyingine ni kupoteza kumbukumbu. Kuna baadhi ya watu unakuta kwamba mtu alikuwa na kumbukumbu yake nzuri, anakumbuka vitu vyake vizuri, alafu inafika mahali anaanza kusahau, anasahau sahau hata nani, haelewi vitu vimetoka wapi. Kwa hiyo hali ya kusahau sahau ni kwa sababu moyo umeumiza na mishipa ya fahamu imechoka. Lakini wengine pia wanakuwa na tatizo la kuzimia. Kuna muda ambapo anakuta fahamu zinamtoka, anazimia. Saa nyingine wanaweza kapima hospitali wasione kitu chochote. Lakini shida kubwa ni nani? Ni kwa sababu ya mtu huyo amekuwa akiwaza sana kwa sababu ya mambo aliyoyapitia. Lakini dalili nyingine ya kuumizwa moyo ni maumivu ya nyonga. Kuna watu wengi mifupa ya nyonga inalika, wanauma nyonga mpaka mfupa wa nyonga unalika, wanafanya operation, wanawekea plastiki. Nyonga ni nini? Ni kutoka pale kwenye katikati ya kiuno unaposogea upande wa mkononi kwako. Kwa hiyo hilo tatizo la nyonga linatokana na huzuni iliyopitiliza kwa sababu mtu amefiwa na ndugu wa karibu. Nakumbuka kuna mama mmoja alikuwa ni nesi kwenye hospitali zetu kubwa hizi za serikali hapa Dar es Salaam. Alifiwa na mama yake. Baada ya kufiwa na mama yake, nyonga ikawa inamuuma. Kwa hiyo akawa hawezi kusimama muda mrefu. Matokeo yake akaamua kwamba basi aache kazi, kwa sababu kazi kamshinda, hawezi kufanya kazi, hawezi kusimama muda mrefu. Kwa hiyo akaomba aache kazi mapema. Baada ya miaka miwili akaja akanisikia nikiongea redioni, akanifuata. Nikamwombea, mguu kakaa sawa, kwa sababu mguu alikuwa anavuta, hawezi kutembea vizuri, hawezi kusimama vizuri. Na hiyo kwa neema ya Mungu nimeombea watu wengi sana. Lakini ninakumbuka pia kwenye masuala ya macho kwamba kuna kijana mmoja alikuwa amesafiri kutoka Karagwe, alikuwa ni mwalimu wa sekondari. Alikuwa amefiwa na baba yake miaka mingi, alafu shangazi yake magomvi ya mawifi. Shangazi yake akafika mahali pa kumpiga mama yake. Yule kijana macho ghafla yakapofuka. Akaja huku Dar es Salaam kwenye mahospitali yanayohusiana na matibabu ya macho. Wakasema hawezi wakamsaidia chochote. Bahati nzuri akaweza kunipata. Nikamwambia hayo macho nasema yamepofuka ghafla, ni lazima kuna mambo ambayo umewaza sana, umeathiri mishipa fahamu za macho. Nilipomwambia vile akasema ni kweli. Ndipo aliponisimulia kisa cha mama yake kupigwa na wifi yake. Nikamwambia msamehe mama, nikamwombea, akakaa sawa, akapona. Lakini nakumbuka kuna mama mmoja alikuwa ametokea huko Rwanda. Alikuwa amekuja, sikio lake moja lilikuwa halisikii kwa muda zaidi ya miaka 20, sikio lake moja lilikuwa halisikii. Mimi nilimuuliza tokea lini sikio lilianza kutokusikia? Kulitokea nini? Alifiwa na dada yake ambaye walikuwa wanafuatana, ambaye walikuwa wamependana. Basi nikajua ni uchungu ulimuingia. Nikakemea roho za uchungu, pale pale lile sikio likaanza kusikia.
Lakini nakumbuka pia kuna binti mmoja ambaye alifiwa na mume wake kwa njia ya ajali. Ule mshtuko wa kumpoteza mwanaume ghafla, macho yakapofuka. Kwa hiyo alivyokuja kuombewa, nikamfanyia ushauri, nikasema huo ni uchungu kwa sababu ya kufiwa na mume wako. Nikamwombea. Hiyo siku niliyomwombea macho yakaanza kuona, lakini sio sana. Yaani mtu ambaye anaona njia, anaweza akafungua simu, akaoga, akafanyeje, nini na nini, yani vitu vile vya msingi. Lakini kwa uchungu aliokuwa nao, mimi nilimwambia inabidi urudi tena. Inabidi nikuombee tena. Sasa hakurudi. Nikampigia simu maka nienda mikoani. Nikamwambia ni vizuri nikuombee huo uchungu kuishe kabisa. Nilipomwambia hivyo akasema nitakuja mama. Alivyoendelea kukaa, ule huzuni ukamwingia kwenye ini, ini likafeli akafa. Kwa hiyo haya mambo ninayoyaongea siongei kama mtu ambaye ninababaisha au ninafanyeje, hapana. Nakumbuka kuna kipindi tumeenda Zambia, mimi na mume wangu. Tumeenda Zambia, tumemkuta mwanamke ambaye alikuwa anaumwa, alikuwa na kichomi kwenye moyo, mpaka madaktari wakaweza kumpa dawa za TB, wakasema labda ni TB iliyojificha, kwa sababu akawa ameumwa kwa muda mrefu sana, anasikia kichomi kwenye moyo, hawezi kwenda kazini, hawezi kufanya kitu chochote na nini. Wakasema tumjaribishe dawa za TB. Amekunywa dawa za TB, amemaliza, hakuna kilichoendelea, akawa bado ni mgonjwa. Siku ambayo tumeenda huko tumekutana naye, mimi Roho Mtakatifu akaniambia kwamba huyu ana tatizo la uchungu. Akaniambia kitu kilichosababisha uchungu. Tukamwombea akapona pale pale. Tulivyorudi tena Zambia baada ya miezi michache, tukakuta ni mdada amejipodoa, ni safi, hana shida yoyote, amekaa sawa. Kwa hiyo haya mambo ni vizuri kufuatilia. Unapoona kwamba sehemu mojawapo ya mwili wako inaleta shida, ni vizuri ujichunguze, ni mambo gani ambayo umeyapitia. Je, kuna msiba umetokea? Je, ni kazini umefukuzwa? Je, ni mahusiano yameharibika? Au ni kitu gani? Kuna watu wamekusingizia? Ni nini hasa ambayo inasababisha? Kwa hiyo inabidi uwe mwepesi wa kusamehe. Mahali unapoweza kuuliza kwa ajili ya ushauri, omba ushauri. Mfano mimi Mchungaji Deborah Ntepa naomba ya watu hata kwenye simu, na namba yangu ya simu ni 0715029602, 0715029602. Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu.